Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Jana kulizua taharuki kidogo katika mitandao ya kijamii baada ya kauli mbili kutolewa katika wakati mmoja, huku kauli ya kwanza ilikuwa imetolewa na mrembo Zari the Boss Lady ambaye yupo huko nchini Afrika ya Kusini, lakini mwingine akiwa hapa hapa nchini Tanzania kwa maana ya Hamisa Mobetto, na wote tunatambua kabisa kwamba ni wazazi wenzake na Diamond Platnumz. Sasa kauli ya Zari ilikuwa ikisomeka hivi: mbona kumepoa sana, mmepoa kama maji ya mtungini, ina maana kwamba hamna vitu vya kuposti. Lakini hapo ndipo ambapo tukasema kwamba labda kuna wakati Zari na yeye anamisi mambo ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndio maana akauliza hivyo. Lakini kweli ukizingatia katika mitandao kulikuwa kumepoa sana na hadi kuna boa, yeye alidai hivyo. Sasa baada ya kutoa kauli hiyo ndipo ambapo baada ya muda mfupi tu ndipo kauli ya mrembo mwingine Hamisa Mobetto, yeye kwa maana ya Mama Deilani, alipokuja kutoa tamko lake na yeye, na hapa ndipo watu wakajiuliza, ina maana kwamba leo hii Hamisa ana miaka mingapi na janga hili la corona limetokea muda gani mpaka yeye achukulie jambo hilo kama kisingizio. Kiukweli naweza nikasema nimejaribu kuweza kupitia comments mbalimbali, nimeona watu wote wakijaribu kuzungumza kwa namna ambavyo wameweza kuelewa ujumbe huo. Sasa moja kwa moja naweza nikasema kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Ukiachana na haya mambo yote, kuna nyakati watu hawa wawili wamekuwa wakiingia katika gumzo baada ya watu wote wawili kuzungumza kauli mbili tofauti, lakini pia vile vile tumekuwa tukiendelea kuona Mama Dangote ni moja ya watu ambao anasimama upande wa Zari na hata kuweza kumaliza tofauti zao, licha ya kwamba kumekuwa na gumzo kubwa zaidi kwa sababu Zari na Hamisa ni watu ambao hawapikiki chungu kimoja. Na moja ya taarifa ambazo nilizipata ni kwamba Zari alikasirishwa sana kitendo cha Hamisa kuweza kubeba ujauzito wa Platnumz, ili hali kwamba kwa kipindi kile Zari alikuwa ndiye yupo katika mahusiano na Diamond. Sasa kauli ya Hamisa ilisomeka hivi, huyu ni Hamisa Mobetto anakwambia hivi, yani kila nikitaka kuolewa corona hiyo sijui kwa nini. Yani ina maana kwamba alikuwa na mpango wa kuweza kuolewa, lakini kutokana na janga la corona inaonekana moja kwa moja ndoa yake inakuwa inaahirishwa. Na kama ambavyo tunatambua janga hili lilianza kuikumba dunia mwanzoni kabisa mwa mwaka 2020, na ndio maana chanzo cha kuweza kuipa COVID-19, ama kwa maana hiyo janga hili lilianza 2019 lakini lilipamba moto mwaka 2020. Sasa yeye anasema kila akitaka kuolewa basi corona hiyo inajianzisha, na hivi kama tunavyotambua kabisa kwamba kwa sasa corona tena imeshika hatamu na hata watu wengi zaidi wakiendelea kupewa onyo, kama hauna issue yoyote ile ya msingi basi ni vyema ukatulia nyumbani, kama ambavyo tunatambua kabisa kwamba corona limekuwa ni janga kubwa zaidi. Sasa hapa wadukuzi wa mambo wanakuja kujiuliza, ina maana kwamba kauli hizi mbili zimeweza kutoka kwa takriban muda mmoja. Je, nani alikuwa wa kwanza kuweza kuona post ya mwenzake na yeye akaenda kuposti post yake hiyo? Ukija kuzingatia na kufuatilia hapo utakuja kugundua kabisa kwamba ni posti mbili ambazo kiukweli zinashabiriana. Huyu anasema kwamba mbona kumepoa sana jamani, ina maana kwamba hamna vitu vya kuposti, na huyu anajibu hivi kwamba jamani, mimi kila nikitaka kuolewa janga la corona nalo hilo linajitokeza, sijui kwa nini yani. Maana yake kama wewe ulikuwa ukidhani kwamba hatuna vitu vya kuposti, basi vya kuposti tunavyo, kama hivyo ambavyo ameweza kuposti na kuonesha kwamba labda watu wanaendelea kuuguria majonzi kwa kile ambacho waliamini kwamba hili itakuwa ni ndoa msimu huu, lakini baada ya janga hilo basi ndoa inashindikana. Kiukweli inaweza nikasema wakati mwingine kwenye mitandao ya kijamii ina ile kauli ya watu wanasema ukikosa bando basi amini kabisa unakosa ndugu. Hili pia mimi naweza nikasema lina ukweli ndani yake, lakini pia vile vile unapokosa bando kuna baadhi ya vitu ambavyo unavikosa Kiukweli ni zaidi ya uhondo, kwa sababu watu kama hawa pale ambapo wanakuwa wakijibishana kwa namna moja ama nyingine, hapa lazima kuna kauli ambayo inakuwa na utata kidogo. Sasa hawa watu mimi naweza nikasema mwisho wa siku kiboko yao ni Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote ndio anayejua jinsi ya kuishi vizuri na hawa viumbe, kwa sababu awali tuliweza kusikia yeye mwenyewe Mama Dangote akisema kwamba Hamisa baada ya kufanyiwa interview na kuzungumza mambo mengi zaidi, lakini Mama Dangote alikuja kumkata shombo kwa kumwambia, bwana, mbona kama ukoo umejaa hivi na ukoo haulazimishwi. Lakini baada ya Zari kutua tu nchini Tanzania, Mama Dangote aliweza kuposti na kusema kwamba wenye ukoo wamekwisha ingia nchini. Sasa hapo ndipo ambapo kauli ile ilikuja kuonekana moja kwa moja ilikuwa imemrenga Hamisa Mobetto. Na Hamisa alikuja kumjibu Mama Dangote, nakumbuka aliposti na kusema kwamba wakati mwingine kukaa kimya ni vyema zaidi, unaweza ukawa unajibu na ukajishushia hadhi yako, mama mzima unashindwa kutulia. Hapo ndipo ambapo watu walijaribu kumsihi Hamisa na kumwambia hata iwaje na hata akikukwaza kwa namna moja ama nyingine, basi jaribu kumstiri, huyo ni mama yako, kwa sababu tayari wewe umekwisha pata mtoto na Platnumz, hivyo unapaswa kuwa na heshima na hii familia, kwa sababu hata mambo ya waje, hata awe anakuchukia kwa namna moja ama nyingine, hawezi kubadilisha ukweli wa kwamba kijana wake tayari alikwisha kuwa na mahusiano na wewe na kijana wake alikwisha kuzalisha. Kwa hivyo jambo hilo watu waliendelea kumuonya Hamisa, na Hamisa naye akawa amekubali kupokea mabadiliko kama hayo baada ya watu kumwambia aweke heshima kidogo, kwa sababu Mama Dangote alikuwa tayari amekwisha fikia stage ambayo wangeingia kwenye quarrels ambazo hazikuwa na maana yoyote ile. Sasa hapa unaweza ukajiuliza, ina maana kwamba kama Hamisa alijibu hivyo kwa interest ya kuweza kumjibu Zari, kuna jambo ambalo linaendelea kwa siri zaidi, na huenda labda Zari alikuwa amemlenga Tanasha kwamba jamani, mbona nilisikia kwamba Mama Nasibu yupo huko nchini Tanzania, sasa mbona kimya sana kama hajatokea mtu hivi? Ina maana kwamba nyinyi mna tension na mtu mmoja tu ambaye ni Zari the Boss Lady, na akiondoka basi moja kwa moja na nyinyi mnasusa hata mitandao ya kijamii. Swali hilo limekuwa likiulizwa na watu wengi zaidi, na hivi karibuni niliweza kuona hata Juma Lokole, moja ya wambea ambao kiukweli wamekuwa wakifanya poa zaidi katika kazi zao za kuhudumia watu katika kutoa umbea ambao unakuwa unafikisha kwa viwango vyenyewe, na kusema kwamba jambo hilo watu inaonekana kama Tanasha hawamkubali hivi, kwa sababu Tanasha amekuja nchini Tanzania lakini kama hajaja mtu, kila mtu amekaa kimya, kila jambo linaenda kivyake vyake. Sasa masuala kama hayo mimi naweza nikasema wakati mwingine watu wanapaswa kujiuliza, kwa sababu Zari baada ya kuja nchini Tanzania aliweza kusimamisha kabisa mji, na hapa ndipo ambapo unakuja kujiuliza pia, wengine wanadai kwamba mbona Hamisa hajaelekea kwa Diamond Platnumz. Hapo hilo swali kiukweli ni jibu lake rahisi zaidi, kwa sababu Hamisa na Mama Dangote haziivi hata siku moja, na jambo hilo haliwezi kutokea, labda mtoto aende au Diamond Platnumz aweze kwenda kumuona kijana wake ambaye ni Dailani, ambaye mama yake ni Hamisa nyumbani kwao, lakini si kwa Hamisa kuweza kuelekea kwa Platnumz, kwa sababu hapo utakuwa umempeleka kondoo katika nyumba ya simba au chui, lazima kondoo atariwa. Sasa moja kwa moja naweza nikasema maoni yamekuwa mengi zaidi. Sasa nataka nione kwa mtazamo wenu pia, mnaweza mkawa mna maoni ya kuweza kudropisha, na hivyo basi una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.